Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, wilaya Temeke, maeneo ya Kurasini. Habari ni kwamba mtandao wa polisi wanawake viwanja vya ndege hapa jijini Dar es Salaam wametembelea kituo cha Salvation Army kuona wanafunzi wenye ulemavu na kutoa misaada mbalimbali. Akizungumza katika hafla hiyo ambako leo ni siku ya wanawake duniani inaadhimishwaga tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, kamanda wa kikosi cha polisi viwanja vya ndege Dar es Salaam Tanzania ACP Mary Claudi Kipesha alikuwa naye kuzungumza.
Hapa tunashukuru sana kwa sala nzuri, lakini pia niendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutukutanisha tena mahali hapa tukiwa wazima wenye afya. Kama kuna wagonjwa tunajua Mungu atatenda, atawashika mkono na atawaponya. Lakini nafikiri mpaka kufika hapa tuendelee kumshukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Mary Kipesha, ni kamanda wa airport, lakini nipo na wenzangu, niko na viongozi wenzangu. Kuna OCS hapa kwa kiwanja cha ndege Dar es Salaam, lakini tuna mwenzangu mwingine yeye yuko Airwing. Wote tuko hapa hapa Dar es Salaam. Waliopo mbele yenu ni mtandao wa wanawake mapolisi kituo cha airport. Ni baadhi tu tumesema tuje kwa ajili ya kuja kuwakilisha, lakini lengo hasa hasa leo ni siku ya wanawake duniani, lakini sisi tukasema kwa sababu sisi ni askari wa kike na sisi pia ni wanawake, kwa hiyo tumeungana na wanawake wenzetu tukiachia kazi yetu ya msingi ya kulinda watu na mali zao, lakini pia tuna mambo ya kijamii. Hapa hatujasikia kama pana uhalifu wala pana nini, tumesikia kwamba pana amani, lakini na sisi tukasema tuende hapo hapo palipo na amani, kwa sababu ni part ya kazi zetu kujumuika na wanawake wenzetu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Salvation Army Bi Mary Raphael ameshukuru misaada walioitoa maaskari hao na kusema kwamba ukimkumbuka yatima na mlemavu ni fungu la 10 mbele za Mungu.
Nimefurahi kuwaona kama ilivyo kawaida yenu kutukumbuka, lakini leo naona mmechagua siku special kabisa ya kina mama kuonyesha umama kwa watoto hawa. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri na wazo zuri ambalo limejengeka mioyoni mwenu, na aendelee kuwapa kibali hicho katika kazi mnazoziendea hapa duniani. Kwa sababu wakati mwingi ukimkumbuka mlemavu, ukamkumbuka yatima, ukamkumbuka mjane, ni fungu la 10 mbele za Mungu. Sehemu stahiki ya fungu la 10 ni hapa. Ukilitoa linakuwa